Wanaume hamwezi achiliwa peke yenu, mtakula panya.
Na nini ni mwanaume.
Si zinakuliwa.
High school kwa
Ui!
Si high school tulikuwa tunakula panya.
Panya ni nyama.
High school gani hiyo?
Tu assume tu niko kwa morgue and then nimeona mali safi fulani.
uiachi.
Umekufa.
Na bado haijapoa.
Na mwili bado ni moto.
I need to go.
Ai, wewe bwana.
No, siku hizi bedhe ni ukishindwa kunikunja nitaita mwenye atakukunja.
Una John Walker.
So
Like wewe ulitoka home kwako ukakuja kwangu ukiexpect nini?
Kwani huwezi tembelewa hata? Tuone hizo
Unanitembelea.
Enda utembee kwenyu.
Mimi ni wenu, I'm not your family member.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Who?
Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode on Mushene ya Wiki. I'm your host, Fatu Gold.
I'm Chalo.
I'm Ken.
Ambiance.
Lucy Everton.
Vianza ameanza kumeza sauti. What is wrong? So umekuja ukiwa umesikia.
Sijameza.
Naona ameanza kunipea competition.
Ni voice breaking. Adolescence.
Enyewe ameanza kupea Ken competition juu tulikuwa tumezoea Ken ndiye ame relax. Sasa uko peke yako.
Na ile speed yeye anakuja nayo, naona nikichukua bronze. Ni bronze ama silver?
Silver.
Ah, naona nikichukua silver.
Silver number 2 ama copper.
Ah, ni gold, silver, bronze.
And then sasa huko chini.
Huko chini. Thank you for participation.
Makofi, inakuwa makofi. So anyway. Watu. Nilimwambia wachane na mtu wangu. Akaniambia sahii kitu ya pekee haiguzwi. Ni mlima pekee. Hii ingine yote ni kupita kupita nayo, kupita kupita nayo. Away from that. Lucy, what's your take on boarding school for a primary school kid?
For me, I will not advise watoto waende boarding school. Juu ya nini? Anaenda kufanya nini? Especially si ati kwa sababu ni kwa sababu you find the boarding school yenye watoto wanapelekwa pesa inakuwa very high. So ni kama wanatafuta mali ya pesa the teachers. The other thing, unapata mtoto anaamshwa saa 10 ati aende class.
Aende asome.
Anaenda kusoma nini? Na sisi hata hiyo saa 12 tunang'ang'ananga na madhe.
Morning glory.
Ay, wewe peke yako. Alafu pia ya usiku bado anasoma. Weekend anasoma. Like kama ni boarding school, wache ikue after high school. Kuwe na high school.
Akiingia high school.
Ikiwa na high school aende afanyie huko.
Aha.
Pangu mimi mwanaume ende boarding school hata akiwa PP1 playgroup.
Pia.
Enda.
Mbona shwali?
Ai, mwanaume anafaa kuumia.
Sasa
But sasa
Hii mentality ndio huwa anasema, hii mentality ndio huwa anasema you need to heal.
huyo ni mtoto wako.
Ah, ni ukweli.
Trauma, trauma.
Hii ni trauma.
Zee, unajua aje? Like unajua mi niki my first born kangekuwa kadem, ningemtreat fiti, like siwezi taka nione ame the same thing vile niliona sister yangu akitreatiwa. So nililearn kutoka hapo. Sisi tukipelekwa tukiambiwa tuamke mapema, tuchape shughuli yetu mapema.
Mwende shamba.
Anaamsha anaambiwa, baby girl, uko sawa? Utaendelea kulala ama uko sawa utaamka? Nitaamka. Ako hapo tu always. Like unaweza tumwa duka, na niye mkubwa, unaweza tumwa duka, ako hapo.
Watoto si ndio wanaenda duka.
Sasa si mdogo ndiye anaenda duka.
Yeye ndio anaosha vyombo.
Hapana.
Si ndio?
Zi. Sasa like okay.
Wewe, hiyo si ati juu ni sis ni dem, ni juu wewe ni mdogo.
Lakini mi for me I think boarding school ni ya wanaume, hata high school.
High school it's okay.
Hapana.
Tunasema primary mtoto wa 9 years.
Lakini bado hata huyo ni mtoto already, ushasema mtoto. Unafaa ukae na yeye.
Sasa ndio hiyo.
For parental guidance.
Hata high school ni mtoto. High school ni mtoto.
Ushajua ngono high school.
Kama hajauma ID ni mtoto kwangu.
Bebe bado ako mtoto.
Ushajua ngono high school.
Ah, but unacheki hiyo point ya Charles, the moment unapeleka nini mtoto boy shule, wewe unajua huyo jamaa mtoto aki grow up, hiyo essence ya family hatakuwa nayo.
Sure.
Yaani ni msee atakuwa kama outcast. Hii mambo na family gathering, yani itakuwa kitu new kwake.
Hajui watu
Sasa mabeste anajua ni ile social friend yenye alimake
in school.
Yeah.
in school hivyo.
Yes.
Pia mi naona hivyo juu kuna hii story niko nayo, like kuna boy tulisoma naye Raima amesomea boarding high school, pia ako boarding. Huyu kijana ukimuuliza hadi mama yake anapenda nini ajui, like mzazi ampendi. Mi naona boarding Raima
Boarding ni kama umerusha mtoto.
Like, kuna kitu
Uwe free.
nika
umepotelea. Like ile parental guidance, like unajua.
Mimi wanasema okay.
Primary iwe day. High school iwe day. Mtoto aende ajipambanie campus.
Na hawa watoto ndio wanakuja wanakuwa mawie.
High school hao watoto wanakula sana. Mimi kwanza natakanga sister yangu warudi shule.
Sasa
They are eating too much in the house.
Anakula mpaka yako.
We, na kukusumbua kichwa.
But then nakumbuka after nilitoka primary, okay, primary nilikuwa nakula kidogo.
Ah, bana.
Hii wacha niende term ya kwanza high school boarding, niligongwa na njaa.
High school.
Lakini unajua hata mkifunga chuo ni kama umetoka jela.
Kurudi home.
Uko zile za freedom is home.
By the way, nilirudi home, madhe ameniekea food yenye yeye alizoea huwa anakula. Niliangalia tu nilikuwa nahisi kulia, nikamwambia, "Mom, mom, kwani unataka
Ukaona nataka kukuua.
Lakini wewe uko afadhali, wewe ulipata.
nilale njaa?"
Wewe ulipata.
Nilipata nini?
Mzazi food. Mzazi anajua mnafunga leo. Sasa anafaa pike kitu kama chapo, kitu hujazoea.
Ah.
Wewe unaingia tu hivi. Unaambiwa, we, toa uniform. Nataka nikutume. Like hadi sijadishi manze.
Kwa nini si mnapeangwa pocket money? Si ukule huko kwa street before ufike.
Si ndio?
Pocket money yako si yangu.
Hiyo nayo
Na hiyo si kwa
Hiyo ni
tofauti hapo.
budget ya chakula.
ukweli. What about pocket money ya how much? Ile tu yenye umeona siku imejengwa fiti eh.
Kidogo. Kidogo.
Ah, kwako pocket money iko aje?
Ah, si kidogo.
Si umekuwa shule ni pesa tu, bora it's extra yenye
Mi kwangu hiyo time
How much?
mi madhe hiyo time nilikuwa napewa punch, naona nimepewa pesa nyingi sana mpaka nauliza madhe hii
unaweza kula kula hapo nje. Eh.
Punch yote.
yote ni imagine mpaka
Punch.
Yote.
Punch.
nini?
Kwani mnapewa ngapi?
Kwani ulikuwa unapewa ngapi?
Oh, ngoja, wewe umesema punch.
Kwani mnapewa ngapi?
Kwani nyinyi mnapewa ngapi?
Ah, sisi punch tunaona ni nyingi. Nyinyi mnapewa ngapi?
As in umeuliza ni gani ukipewa wewe unasikia umejengwa vizuri.
Mmeshtuka hivi.
Mimi nilikuwa nikipewa punch.
Nyinyi mmepewa nini?
Okay, na ile yenye umepewa kidogo.
Kidogo si ni gazeti.
Like unajua mi nilikuwa punch ndo kidogo.
Punch ndio kidogo.
Mnapewa ngapi guys?
Wapi? Sisi kwetu.
Mimi naona nikipewa, by the way, for real, naona lifestyle yangu na huyu ni the same.
Ati punch ndio kidogo.
Nimepewa tuso. Hiyo tuso ndo sabuni, ndo omo, ndo snack pale ya kusnikisha, ndo everything. Na nibaki na change. Wewe umepewa punch. Alafu najua kwa mwanaume, alafu na
As in punch ni extra, si ile ati umenunua sabuni.
Shopping nishafanya, shopping iko.
Sabuni shopping
sasa unaona. Like mimi hata ile pesa extra yenye nabaki nayo ni choni ya block ya kesho.
Lakini sasa swali, okay, hata wewe una expect aje girl child apewe hii tuso ndio atafanya shopping na ndio atabaki nayo, pad yenyewe ni past tuso.
Hiyo ndio nafanyaga nasema mademu naonanga like mademu ni expenses tu.
Mnakuwa na gharama kidogo kidogo ile.
Si ni ukweli? Si ni ukweli?
Mimi nipewa rimisile ya 90 ile ya kona 4 hivi.
Ai, sasa ni 90.
Hii ni 90.
Mzima.
Haijafika 100, imefika 100.
110, sasa ni 110.
That
Kwa hivyo hujaguzana na
Ni one.
time
Rimi sasa
Lakini hiyo time ilikuwa 80. Kuna wakati ilikuwa
90.
Nanyonga of late.
Nikiwa high school 90 bob. Sasa nilikuwa najua hiyo na the half of Menengai.
Na inakaa tamu mzima.
Ta mama the whole year. Juu pale
Ni uso tu.
Na ni uso tu.
nimetoka bafu, nimetoka bafu mbio mbio napata mori hapo kwa spidi na guza yake. Teke teke. Tunakafunga unaona. But mademu anakoga by the way.
Madem hatukuwa na hiyo ati unaweza paka mafuta ya mtu mwingine. Very rare, labda ni beshte yako.
Mbona?
Unaogopa, wewe unaogopa.
What?
Ni pride.
Watu walikuwa wanaweka mixture kwa mafuta zao, wewe utapaka utokee, ha, wewe
Ma pimples.
Mapimple.
unacheza.
Utaki pimples.
Msee amekuja na Arimis. Yes, ni Arimis. Lakini fungue hiyo mafuta. Ai.
Unashangaa kwa nini inamwagika ni kama liquid.
Yaka ho, ai.
Ama kwa nini ni white.
So pia mnatumia remi.
The same way out here, the same way out here.
Eh, tunatumianga kwa miguu ile pati ya mwisho ile tu kuongeza oil.
Unaona nini?
Mbona ikuwe slippery?
Ni the same way huwa nasema out here, siwezi enda nyumba ya dem nikunywe maji na niitikie kupewa ice cubes. Ah, staki. Ah, staki.
Si ni maji pia.
Maji nitakunywa vivo.
Si ni maji pia.
The things people put in those things.
Si people, you too.
Oh, ladies.
Kwa hivyo
Ati you too. Kwani hata mimi ni
Yeah. That's why unaogopa.
kwani unataka kukataa wezi?
Si ndio ulilearn kitu? Huwezi ogopa kitu tu hivyo.
Mi kitu ya kwanza ni sina fridge, so siwezi kutafutia, siwezi kwambia ati ice cube ndio ya. Mi nakwambia maji iko kwa mtungi ama iko kwa drum ama kwa tap. We enda uchote ukunywe. Lakini msee amekuserve maji amekuletea ice cubes, ah.
Si
Ama akwambia iko na ice cubes, ah, we sikunywi.
Lakini mtu mzuri mwenye anakuletea maji na ice cubes, jiulize.
asiona kujali. Ni maji
Oh.
Kwani siku hizi ampeangu juice?
baridi.
Ah, economy ya nani?
Kunywa.
Sharubati, sharubati na ukiandika kwa insha sharubati utaletewa sharubati.
Economy ya nani? Ah.
Ito maji ya machungwa.
Bethe tumetoka story ya high school. Ah, story ya shule tumeingia
Lifestyle.
Eh, because unaona hiyo death ya Endarasha.
huku nje.
For now, unaona most of the matrons Si matrons kama wenye sisi tulipata. Ukikumbuka high school yako, matron alikuwa kama makamzee mwenye strict.
Kamzee strict.
But right now unapata ni young
Yeah, mother's age.
Young.
people wanaona, wacha walale huko nifunge.
Kama ati ati fatuni matron boys school.
Ati mimi nimewekwa kuwa matron. Mnacheza, mnacheza.
Yeye ameenda kukatiana huko nje.
Naweza rudia form 2.
Na kuna patron.
Nikupunish tu ndo nitoke niende.
High school wale siwezi kuwa matron. Eish.
Noma sana.
Si tulikuwa na matron fulani mkali. Shit. Mtasumbuana ile yote mnataka kwa dom. Lakini msikie ndio hiyo. Na si ati ako hapo ati nje. Ako sijui kona gani anakuja.
Lakini mbona boys school kukuwe na matron?
Unaanza kusnow. Nyi mko na matrons ama ni patrons?
Wacha watu wakuwa wanaume.
Si nyi ilikuwa patron.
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 Wanaume.
Bado kuna matron.
Pia matron.
Lakini si yeye atasimamia directly kwa yeye anasimamia usafi, vitu kama hizo,
Oh, eh.
La food.
chakula.
Wanaume.
Lakini mwenye mali mnalala na nini ni
Kwani nyinyi mlikuwa shule?
Wanaume hamwezi achiliwa peke yenu, mtakula panya.
mwanaume.
Sisi nakuliwa.
High school kwa Ui.
Si high school tulikuwa tunakula panya.
Panya ni nyama.
High school gani hiyo? Nisipeleke mtoto wangu huko.
Relax. Cheki, unajua aje?
Niliingia huko bahati mbaya ama.
Najua nakwambia like high school ni kama jela.
Alliance ya kwetu.
Unaona ukipata panya uicheki tu vizuri, kuna wase wako hunting.
Hey, miss kupitia hiyo shule.
Wanacheki panya big inatoshana na sungura, inapigwa.
We. By
Hiyo ni food.
Mbona mna squirrel?
the way, kuna panya zilikuwa tukiwa high school.
Hiyo ni food.
We, unaangalia panya, unaangalia paka, unaona hii panya itakula hii paka na si siri age we.
Panya.
Alafu meno.
Si ndio?
Sasa hiyo ndio inakuliwa hiyo sasa, hiyo panya kubwa.
Kuna vitu
Si ndogo ndogo.
Hiyo ndio mna
Kuna squirrel, panya, what else? Hizi sungura za kichaka.
Wacha sungura, sungura is meat. Mnakula aje squirrel na panya? Na nyinyi ndio mnakasirikia wa Chinese wakikula.
Visit there. Visit there.
Wakikula nini chura.
Mimi nakwambia unaona pale kwa pipa. Unaona tu like si ni mimi nimeigonga, ni mimi nimeng'oa hiyo kichwa. Kuna best yangu tu anajua haizi fanya hivyo, so amekimbilia kuni. Kuna mwenye ameendea zile ameanza kuchonga tu mti twa kuidunga dunga.
Hatuwezi. Guy, na mnachoma on a serious note.
Ai,
Ai, nyama tamu sana.
Mnatoa wapi kiberiti?
Kitchen.
hapo kwa pipa.
Hadi kitchen si iko.
Hadi kichwa unaendea.
We, sisi hadi weevils hatukuwa tunataka kuona kwa chakula.
Exactly.
We?
Protein.
Ah, ndio maana labda
Bana ukichapa hivi.
Ama ndio maana hatujaongeza.
sijaongeza haga.
Ndio maana.
Eh, protein tupu.
Kwani juu tulikula si tumeongeza haga.
Ah, tulikuwa nao.
Hatusemei nyinyi.
Tunasema wasichana.
Madem, as in madem.
Unaona kwanza ichapo ile top layer fulani ile ya oil hivi. Pa, afu upate ziko siku yako iko best.
We.
Unaona sasa
Yaani
Eh,
different lifestyle. Ndo nakwambia yako na yangu si the same.
sapa yetu ilikuwa ugali na cabbage penye imekatwa. Imekatwa sijui.
Imekatwa na panga.
Sasa kitu yenye unakula ni supu tu, ugali hata haijaiva. Sijui mara imeungua, bado iko na maunga.
Sasa niko na swali. Okay, hiyo maisha ulipitia, unataka mtoto wako apitie hiyo maisha akiwa primary?
Same. Primary hapana.
Ah, hapana.
high school apitie hata yeye.
Primary hapana.
Juu
Hii ilikuwa tocha kabisa, hii tulikuwa tunateswa kabisa.
na sasa
Lakini unajua
Kidogo kidogo mnaongezewa paraffin.
Kwetu ulikuwa unasikia,
na bizi
paraffin
inaenda kuisha, unasikia ameitisha
Lakini yangu haikuwa na effect.
Ilikuwa paraffin ama ilikuwa turpentine?
maji moto
Ai.
Ilikuwa inaniongezea sasa.
napigwa.
Nashinda.
Ilikuwa mafuta taa, mafuta taa exact ama ni kitu inanuka kama mafuta taa
Eh,
Ni mafuta taa inaekangwa tu
inawekwa?
nasikia who reduce nyege.
na hiyo sheti inakuwa gani?
But
kucontrol.
Nokosho ina control.
Hiyo ni chocha.
yangu ilikuwa worse. Yangu ilikuwa
Eh,
Ilikuwa ina control.
Si ukunywe mafuta glass moja alafu tuone kama utambao.
si ndio? Inafanya.
hiyo.
Tukuletee manzi.
Ah, si mambo na kumbao, ni ile isikuwe too high. Like now unaonanga venye Indians are wako na hiyo mchemuko haraka haraka, hata anaweza kukurape.
Eh,
Hiyo ni kucontrol hiyo ikuwe ina normal, isikuwe ile
Na si yangu ilikuwa inaongeza.
ko too high.
Nasoma
So
Unasikia ya Ken ilikuwa inaongeza.
kitabu.
ungerape nini?
That's why by the
nyinyi mlikuwa mnawekewa kidogo.
Are panya.
lakini kupeleka boy child.
Nilikuwa nataka kusema hivyo.
Kupeleka boy child Raima boarding school na high school boarding school. I think bado inachangia boy kwa gay.
Eh,
Ani exposure ya madem.
ni maboi maboi maboi.
Lakini si mko mix kwa primary?
But I guess
Primary ujui
Lakini si amelala na maboi kila wakati, sijui nini.
watakuwa strict zaidi. Primary nilikuwa walikuwa strict sana. Mkionekana maboi madem, we si mlikuwa hiyo shule pia.
Eh, si ndio,
Yeah, by the
Hamkupitia.
Yani sisi hatukuwa
eh,
ilipitia.
tunakatazwa.
ilikuwa
Guy.
Walai.
inakaziwa.
Ai, si tulikuwa tunakaa hivi pamoja, mnawekwa boy na dem na mnaketi hivi.
Kwa serious. Sisi kwanza tulikuwa na a whole holiday, a whole day ilikuwa holiday ya ngeli ya mapenzi.
Ah,
Sijaisahau.
Ah.
mapenzi was not allowed, yes, but hiyo mingling it was highly encouraged. Bora tu isipite so alafu sisi tulikuwanga na talks every Friday.
Isi extreme. Isiende extreme.
The baraza.
Wow, sisi hatukuwa nazo.
Alafu sasa hizi talks walikuwa wanaenda kuambiwa nini?
Hatukuwa nazo.
Pale mnaenda kudiscourage kuhusu hao maboi.
By the
Ah, si tulikuwa tuko na talks,
Nao
ilikuwa
real talks.
nayo inakuwa mbaya juu
inajiita ile association.
Guidance and counseling ama?
ni madem tu.
Kuna association ilikuwa inaletea madem pads Na maboy boxers.
Ah, wapi?
And then Maboy wanaenda different room, madem hata wenye.
Ni miaka yao. Though tulikuwa tunaenda different room, lakini si hatukuletewa hizo vitu.
We, pause. Pause. Mwaka gani hiyo? Mimi sikupata hiyo.
Ah.
Tulikuwa tunapelekwa different rooms time yetu na hatukupewa hizo vitu. Au walikuwa wanapewa.
Rooms, exactly.
Eh.
Sisi by the time hizo vitu zilikuwa zinafanyika, we were in class 6, class 5. After hapo hakuna kitu ilifanyika kaa hiyo. Kwanza when the new group of teachers came.
New group. Sasa unajua si tulipitia the old group, the serious one.
Oh, the old group, the old group kulikuwa.
That hiyo
The new
Lakini
Ilikuwa majoka.
group ilikuwa sawa.
mi Raima nilikuwa mdogo sana, hii vitu mi hata sikuwa najua.
Eh. Vitu gani?
Hiyo mingling nini ya
Ay, mi class
sisi
hata kuongelesha madem.
Hadi sisi
5, class 5 mi nilikuwa na
Ai,
sasa
msichana.
Alafu
sisi the new group of teachers hata walikuwa wanakataza sasa hata hiyo kumingle si sana. Ile yenye ati umeketi kuna boy hapa, kuna boy hapa.
Au
Ah.
mlikuwa mnaekwa madem madem.
si ndio, hadi kwetu, hadi class ulikuwa unapata mumewekwa madem dem, boy boy, hivyo mnaketi hivyo.
Afadhali okay, unaona? Exactly.
What?
Si mara moja nimejipata na deskmate dem.
Sisi ilikuwa boy dem, boy dem.
Nyi mlikuwa sawa basi.
Hivyo ndo mnakaishwa.
Na ukiwekwa boy dem uonekane umebambika sana, unatolewa.
Anatola exactly.
Si tulikuwa tunakaishwa hadi mnashikanisha viti ati mumesoma hivi.
Yetu tulikuwa tuna discourage hiyo kabisa.
Tulikuwa tunafanya hizo zote. Bora huko nje other extras.
Unaona sisi let's say nilikuwa nimeweka hivi mkono, Chalo aniguze, niende mbele niseme alikuwa amenishika mkono.
Better ningekuwa.
Aha. Aha.
Hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya bidii yetu tunaumia.
Ha.
Ama mko home, ati teacher apite hivi akuone na dem, Monday mtapatana.
Awaone. Ehe. Maneno.
Sasa hiyo ni story ya nyumbani, wewe umeleta tena shule. Hapo kuna hiyo upuzi fulani, ati tuko home tunacheza.
Sasa hiyo ni discourage.
Tuko ilikuwa raima, ati tunacheza and then tuone mwalimu, ati tunasimama mwalimu.
Tunakimbia.
Mimi nilikuwa napotea, si siri, mimi nilikuwa napotea.
Ai, mi sikuwa naogopa walimu.
Unajua mimi sikuwa naogopa shit.
Hata mi sikuwa napotea, yes, juu tulikuwa tunaishi plot moja.
Na walimu.
Mimi naishi plot moja na walimu.
Nilijipata naishi.
Sasa ulikuwa una perform vibaya sana.
Si tulikuwa nakataza
Mi ninaishi
Kwani ulikuwa teacher's quarter?
kuona walimu.
kuperform mimi.
Wewe ameishi kuperform bana.
Nimeishi kuperform.
Ndio
Hakuwa anafanya ile
Mi hadi
unaona hata hakuwa
kitu
mwalimu alikuwa
anaogopa.
performance.
anatakanga kunini, inaitwa aje, kuniadopt. Ati anaambia mamangu anataka kuniadopt.
Ai, heri wewe. Mimi mwalimu alikuwa ananiona
Lakini wanataka kuniadopt ndio nifanye kazi kwao. Si ati nikuwe mzuri, nifanye kazi.
kwa oh.
Walikuwa wanaona huyu msichana ni hard working.
Sasa mimi nilikuwa naona walimu, huyu akifika hapa swali ya kwanza ataniuliza, umefanya mau? Na sijafanya, na ni ukweli sijafanya. Nachomoka. Monday wacha tusumbuane juu ya kupotea, si ati juu sikufanya assignment. Juu ni ukweli hiyo Monday sitakuwa nimefanya.
So
Lakini mademu ilikuwa na advantages sana.
Mbona?
haona advantage.
Iko.
Aje?
Hakuna.
Mi ningekuwa okay, nimefanya math but kuna ile moja yenye sijafanya yenye ilinishinda kabisa.
Kwani kuulizana?
Hadi ule genius wa Daro amefanya but naona ni wrong, hata kama najua ni genius hii kitu ni wrong. Ifai kuenda hivi, but kuna ule dem hajafanya mbili tatu, yule dem ataambiwa umejaribu. Umefanya moja, umejaribu sana.
Ati? Hai.
Akinifikia kijana, hii moja hujafanya kwa nini? Naambia mwalimu hata ule hajafanya. The number one guy.
Ati hajafanya.
Hajafanya. Kwa hiyo somo mlikuwa mnaibiana, naambia hapana, amefanya but ni wrong. Mwalimu kana pale confirm ameona ni wrong, ananiambia so you know the right way but hujafanya.
Si anajua wewe ni mwerevu. Si tulikuwa tunapigwa juu hiyo hesabu moja moja. Hata wewe walikuona ni mwerevu.
I hated that. And that's why sikuwa nafanya assignment.
Hiyo swali moja tu umeanguka moja umpata 98, lakini umetandikwa kuliko mtu ameanguka nyingi.
By the way, kuna huyu madam fulani.
What was the point of that? Na wewe ndio umeinua nini ya darasa?
Hoja maximize potential yako.
Kuna huyu madam fulani alini rule kuanzia class 6 hadi class 8.
Ah.
Nimepita hesabu lakini nimeanguka,
Moja.
Moja.
napigwa vita ya mtu ako na 20.
Ndio hiyo sasa.
Imagine.
Alafu ananiambia I'm like your mother. Nataka hii moja ulianguka kwa nini? Unaona ile moja nimeanguka kitu ya upuzi.
Lakini sasa hata swali ilikuwa akiwa amekwambia I'm like your mother. Kitu ya kwanza, mamako hawezi kuchapa hivyo.
Walai.
Kwanza mimi madhi yangu alikuwa na hujafanya assignment, we lala.
But pia alikuwa mali safi, so nilikuwa nakubali pia nikipigwa.
Kesho nitapiga simu.
Yaani, Fatu, unashinda ukituambia to heal kutoka trauma ya kitambo ya kutandikwa.
Mimi sijai heal ya walimu.
Mi kwanza mode fulani alikuwa anatupiga sana hesabu.
Ndio maana nilikuwa nasema ningejua ningekuwa nikiweka okay, eh?
Kuna mode alikuwa anatupiga sana. Jamaa nikaa hata hakuwa anajua hesabu. Unajua ukiwa class 5, sasa hiyo hata nini content ya hesabu hujaelewa vizuri.
Bado haijaingia.
Alafu wakati umefika class 8 ndo nakujala, mbona huyu msee nikaa hakuwa anajua hesabu.
Multiplication table.
Jamaa alikuwa anafanya aje? Si anatembea kwa class na kuja 5 times 5. Nasema 25. Naenda kuuliza 7 times 8. Sasa ukikosea ndo nakuchapa. Ukipata unakaa chini. Hivyo. Ai, baadaye nikakuja kuona, ai, hii mbona hii hesabu mimi sikuwa napita nikiwa class 5. Nikajua huyu jamaa hakuwa anajua kufunza.
Wengi
By the way, kuna madhe.
Mi by the way, hesabu nilikuja kujulia class 8.
walikuwa jokers.
By the way, unajua walimu wengi ni walimu juu ya peer pressure.
Ana hiyo passion ya kufunza.
Hakutaka.
Serious.
Ni ile like ni ile career, ni ile career yenyewe mzazi anasema you have to be a teacher.
Okay, kuna wenye passion hakuna.
Ndio iko na kazi.
Or you have to be a doctor au madaktari wenye wanatuua huku nje.
Ndio iko na pesa. Aki.
Like huyo mtu ana hiyo passion.
Daktari ana Google symptoms zako kwanza before akutibu.
Like ana hiyo passion hiyo kitu, but juu alifosiwa, alikuwa kwa mama yake that time ama kwa wazazi wake, but ilibidi lazima angefanya hiyo shit.
So inabidi, alafu sasa anakuja kutolea stress.
Ama ameenda kuchagua courses, anapata hii amefall kwa education ama amefall kwa nini, so ana hiyo.
Na hakuwa na interest.
But hakuwa anataka, but juu hana otherwise ni hapo tu.
But mi kitu nilikuja kunote, mwalimu ameenda campus na mwalimu ameenda hii ingine college,
College
College
wanakuwa two different people.
different. Wa college ako better kuliko wa campus.
Aki, wa campus niliona hayuko strict
For real. Ni
Campus
kama
walevi, ni walevi, ni
pale pale campus hadi
Hapana, ni
walevi.
unapata wale ni kuibia.
mlevi lakini bado anafunza vizuri.
lakini okay, unaona mimi nasema ni tofauti kwa nini? Wa college kuna pressure wako nayo enye haiko ina make sense.
Juu ya NEC.
Yeah.
Alafu tena pale wa nini college, ujue wale walikuwa wanafanya NEC. Wale ni lazima usome.
Oh.
Like you have to study.
Anataka uumie venye yeye aliumia.
Nasikia
Vile yeye aliumia.
Lakini ule wa kampo pale amepiga sherehe, amepiga sherehe, siku ya
Ah, yeye hayuko.
Ana
exam hadi anafanyiwa. Unapata mtu aliingia na nini yake. Pale sisi tulikuwa tunafunzwa na mwalimu.
Bebe.
Mwalimu mwenyewe anakudiscourage uko form 4, lakini anakwambia mimi nashangaanga nikiwa form 4 nilifanya math ya nini? Nilitafuta X miaka yangu yote. Alafu nikuje nifunze history.
Ulikuwa unatafutia mwalimu wako, ulikuwa unatafutia mwalimu wako ex wake.
Alafu nikuje nifunze history. Hiyo ni ujinga. So hadi wewe ukikaa hivi, unaona by the way ni upuzi tunafanya hapa.
Sivyo?
Amjai kuwa na ule mode fulani hata mkiwa form 1 anawaambia you will not go anywhere. Wewe vile nimekuangalia tu hivi, you are very, we ni crook. Like anakwambia as in unajua mi hata madangu ama budangu anajua. Siwezi nyamazia kitu. So kama ujui ujui. Mode fulani hapo hata alikuwa hao anakujanga academic practice ashama inaitwa atacho. Alikuwa madam. Sasa ni kademdem hivi, nilikuwa form 2. But then that was my first suspension. So akakuja
Ni crew.
akanipata anafunza, alikuwa anafunza math, and then mi nilikuwa nimependa geography. Nilikuwa na passion ya geo.
Ah.
So akakuja akaniambia nafunza math, unafanya geography.
Rock.
Alafu it was a boys school. But ni mixed, but mademu wako away basa.
Madam.
Akaniambia mi nafunza math, wewe unafanya geography. Meaning kenye nafunza unajua. Nikamwambia si ndio. Akaniambia hadi uko na confidence unaniambia si ndio.
Ati si ndio?
Alafu that time daro zetu zilikuwa na CCTV, so principal is watching everything. So akuja akanipatia fault pen, go and do that math. Nikaiangalia. Daro kwanza ikacheka because anajua huyu si amefanya hii. Nikachapa. And then akaniambia, young man, are you a repeater? Nikamwambia no. Unaitwa nani? How old are you? Nikamwambia everything. And then ananiambia, umefanya hiyo math, go back there and na utoe kitabu ya math. From today you are our teacher. Nikamwambia sasa, nikamwambia
Huyo alikuwa bully.
Hapana, he is in discipline. Kabla hata hujaanza.
sasa like mimi sikuelewa like kama nimekosea.
But you are in discipline. Hiyo umekosea already.
I was
Umejua umekosea.
No, okay, respect.
Ya pressure ya form 2.
Hapo hakukuwa na respect.
Hiyo ni adolescence.
Alafu sasa mahali ali
Sasa wanafaa kuelewa.
Hapana, like
mistake, mahali hiyo suspension ilikamia ni place alianza kuongea upuzi. The next lesson vile alikam ananiambia, our teacher come and teach us. Akakuja na pepa ya form 4. Sasa like ako zile za ukijana jifanya anajua, acha afanye hii. Nikakuja boys wangu pale wanajua, lazima tukue nyuma ya Chalo juu in case of anything umse ameenda suspe. So guys wako zile za Chalo najua hiyo, acha nikuje nifanye. Okay, anakama nafanya. Mwingine anakuja anafanya. Tukamaliza hiyo paper ile in group work.
Oh God, sasa ndio mlifanya makosa.
Unaona? Sasa hapo kumbe si hatujua ameketi pale kwa kwanza ameketi kwa kiti yangu. Imemuuma. Like kumbe huyu jamaa ni mtu like ako na wasee, like si ule msee anachukiwa.
Afadhali ungesema umelemewa ukiwa hapo mbele.
Ndio arudi anifunze. So akaona like hata tunaweza kaa bila mwalimu. Because by the daro yetu ni ile ya msee anaweza amka, guys, mimi sijui man. Tumwambie okay, hebu weka hapo tuone. Mwenye anajua anachapa. Ama kama anaweza chapa kose tunaweza mwambia. So madam place ali mistake alikuja Alifungua loka yangu hivi.
Oh, ni madam. Case closed.
Akapata githeri ya jana. Nena anauza, no wonder kila time unachiu. Unaona githeri hapa?
Yaani ulikuwa unaingia unauma unafunga
Nafunga naendelea. Sasa place alikosea alichukua ile githeri akamwaga nje. Ai ai ai. Umeua.
Akaniambia nimemwaga nje, but if you are a man enough, toka nje ndio uchukue hiyo plate.
Hiyo ni njaa.
Kama ni mwanaume sana.
By the way, they used to use that term. If you are a man enough, if you are a woman enough.
Hadi alafu daro yetu ni ile ya ai chalo ai, nikatoka nikaenda hiyo plate.
Una
So principal akakam, like aliona kuna ile ya hadi students wako zile za wanarusha, akakuja madam akauliza, "What's going on?"
Commotion.
Madam akaamka akajitra. Imagine niliekelewa ati nilikuwa nataka kumpiga. And the
Si ni ukweli?
Nani?
Si ni ukweli?
CCTV is there.
You are man enough, ndio maana hiyo ni reality.
Ikiwa imefika point umeambiwa if you are a man enough,
See?
Man enough na unaamuka.
hapo hapo utamtandika.
Mi discouragement yenye nilikuwaga nayo nikiwa high school. Unachiki ukiingiaga form 1 kuna wasee wa hiyo area yenu ako maybe form 3, form 4.
Yeah, nyako mbele yako.
Sasa mimi kunakumbuka nilikuwa nasomea biology mtihani ya mwisho first term. Nilikuwa na transnight, tulikuwa natumia torch. Msee jamaa ni wa huku tu akuja akaniambia, "Hey, Mono, unasoma saa hii na ukifika form 4 utakuwa unasoma nini?" Nikafunga kitabu mimi nikalala.
The peer pressure.
Kesho yake sasa nikajiambia yenyewe jamaa si ako na point.
Si ni ukweli.
Mbona nisome saa hii? Form 4 nitakuwa nasoma nini?
I got some years.
Hai buda. Hii nishaishika nini kitabu tena. The whole year nikakuaga hivyo. Alafu sasa tukakuwa na habit ingine sasa ya kuibia mtihani.
The Mwakenya.
Tulikuwa naandika Mwakenya. Nikifika form 2
Ni nini unakunja sura Mwakenya?
Mlikuwa mnaandika Mwakenya kwa high school zote.
Si ndio? Si ndio?
kiza. Sasa ilikuwa part yangu.
Si ndio?
Wewe umesikia mimi sisomi.
We.
Nikakuja nikafika form 2 bado naandika. Alafu sasa shida hii content inakuwa mingi. Sasa unaona kaa unaandika ya form 1 alafu pia unaandika ya form 2.
Yeah.
Nashinda na mbona sipiti? Napata tu masi. Yaani msee anasoma, yeye anapata mingi, yeye anapata kawaida. Nikasema hii sasa hii shida mi hata sikuwa na shida yangu hata haikuwa nini content, ilikuwa kujibu maswali.
Oh.
Yaani najua lakini plus hiyo risk sasa ya kuibia. Mi nikapita, nikamaliza tu form 2 hivyo. Sasa kufika form 3 ndo mambo na hizi Mwakenya nikaacha, nikanawa mkono.
Acha. Sisi tulikuwa tunaandika Mwakenya mpaka ikafika point hata mwalimu anatupea karatasi. Kwanza huyo alikuwa mwalimu wa chem, nakumbuka alitupea paper yenye itakuja kesho yake. Na imagine hakuna mtu alipata A. The funny part.
But for me you feel like Mwakenya ni wase wajanja. Mwakenya si ya msee ashikagi shit.
Wewe unajua tukiwa form 2 tulikuwa mimi nilikuwa naingia hadi na vitabu.
Haiwezi saidia mjinga.
Literally kitabu nakaa hivi kwa nini nainuka, yani nikaa niko mahali raised.
Unaweka huku chini.
Nakumbuka nikaa hata nilikuwa naenda na Bible.
Skati ilikuwa inafanya kazi. Unapata dem hapa skati imefunguka, si ati ni joto.
Ya St. Luke.
Ni vitabu
Mnanishangaza.
In the book of law.
huku.
But then unajua I think hata KCSE Mwakenya ni juziko.
Zilikuwa.
Mwakenya ni ya wase wajanja.
Okay, haikuwa okay, si mjanja, mse courageous. In high school ilikuwa courage.
Courage.
High school.
Si courage peke yake.
Juu kuna mse anatoa anaanza kutetemeka huko.
Zi, unajua hadi kuna kwa kila class kulikuwa na ule msee mwenye.
Oh,
Ama formation, ama formation.
Kila mtu anajua. Kila mtu anajua ule msee ako na Mwakenya.
oh, nasema hivyo. Sasa
Mimi nakwambia Mwakenya isaidiangi juu ka wewe ni mjinga, wewe ni mjinga juu.
But formation ilikuwa campus. Hata nyinyi hamkuwa na hai, wewe kwani ulikuwa high school gani?
KE ka KE unaweza pewa kitabu ya KM, ingia nayo, fanya exam nayo.
na pita.
Nakwambia utapita.
Na utapita exactly.
Oh, nasema hivyo ndo
Si ndio nasema?
Hai.
nikamatwe, karibu nikamatwe. Kuna jamaa nilikuwa nakaa hapo hivyo karibu na mlango. Nini tukifanya mtihani zilikuwa zinadispasiwa. So mimi nilikuwa hapo hivyo karibu na mlango. Ilikuwa kipepe ya Kem. Na Kem mwenye anatufunza ni Depa. Shida nimeweka Mwakenya katikati ya nini.
Na pepa.
Oh God.
Na sasa akiinua hivi ndio itaonekana.
Itaanguka.
Nilitesa aje.
Kwanza nilikuwa naboeka mwalimu mwenye uko busy exam anainua nini yako, what the fuck?
Watu walikuwa na ball like ati wewe unaona naandika sina content, wakuja kuangalia niko na Mwakenya.
Exactly.
Kwa mimi kwanza mimi sikuwahi tumia
Bahati
Kuna ama
Mwakenya.
bahati ya ku nini ya kupiki hiyo pepa yangu. Nikaanza kujiuliza hii marisk yenye najiwekea hapa. Alafu hiyo obvious hiyo next nini. Hata hakuna sasa hiyo ni nini expansion tu.
For good, yeah.
Mi kwanza paper ilikuwa inakuja tu hivi. Before akili ipotee. Wacha nipitie hizi maswali niandike majibu zenye zote niko nazo zenye akili na function, wacha niandike kila kitu, alafu sasa nitaanza kufikiria.
Ziko kwa brain.
Sasa nikiwa in the process ya kuandika, mwalimu akuja inue hiyo paper,
But then niulize, sasa kama si chuo yetu mademu walikuwa separated na sisi.
Kwisha, naanza kuangalia watu.
Mademu hizi internal exams, walikuwa wanapita like hadi mnaambiwa, do you know boys, si tunawapatia chance hadi we are not atua nini, atua inspect.
Wanachafua.
Mademu anainspektiwa daily wakiingia exam room. I'm telling you, KCSE kufika, hao ndo alianguka.
Hao ndio wali.
Like hiyo daro ilikuwa na more than 30 A's. Time ya KCSE hawana yeye hata moja.
Wait. Exam room maboy mko room kando, madem wako room kando.
Yeah.
Mbona?
Hawasomi place moja.
Shule hawasemi.
Hata kusoma tulikuwa tunasoma pamoja.
Oh, hata kusoma amko pa.
Yeah.
Oh,
And then madem, one of them akakuja aka open up akasema si tulikuwa tunafanya ile kitu tunapewa Mwakenya, so tukienda daro si tuko na
Sasa hata swali ni hii. Okay. Okay. Ulikuwa unapata,
Ni nyinyi tu.
niseme ama nisiseme?
Sema tu.
Sema tu tusikie juu mimi mnanishangaza.
Ziko mara mbili. Okay, ziko mara mbili. Unapata mwalimu ana invigilate hiyo exam, mara nyingi ulikuwa unapata kama si mwalimu wa hiyo subject, ni mwingine ataletwa.
yeah.
But sasa male ameletwa. Hii darasa imejaa mademu. Unafikiri huyu mwalimu atasurvive kwa hiyo darasa?
But they
Wanaenda kusimama nje juu ndani hata kaa.
Ah,
Mrembo amefungua blouse, mbona joto? Mwingine amefungua skirt, mbona joto? Mwingine alishika skirt akaeka hapa na akavuta juu, mbona? Okay, sisi hata shule nilikuwa, skirt haingeenda below the knees, ilikuwa above. Principal alikuwa anasema the beauty of a woman, this part ionekane. So skirt iko hapa. Ukiketi si inakuja juu?
chuo gani hiyo? Chuo gani hiyo?
Oh, sijali. Ukiketi si inakuja juu, alafu akunjie hapa.
Ilikuwa da Maraya for a principal.
Na dem amebeba, si ati yako hivyo, alafu amekea skirt hapa. Na amefungua. Akifungua si inaanguka hivi juu ni ile yenye inashika mwili, si inaanguka hivi. Kwani mwalimu anapita? Hana macho. Anaenda kusimama nje before arudi.
Sasa kwa nini usimame nje?
Kwani hizi nini zote?
Kwa nini usimame nje?
Unajua hizi vitu zote ni
defilement.
Na si mmoja ama wawili.
stories nazisikianga.
Naona nikibadilisha profession
Kuwa serious.
Sisi vitu kama hizo hakukuanga.
sasa.
You can't relate.
Sisi
I can't relate kabisa kabisa.
cheki, I was in a school, socks inafaa kuwa hapa. Isiende huku juu. By the way, mimi niliishi kupata shida juu nilikuwa nainua socks yangu. Socks ukunjie chini. So hata ukipewa socks na shule ni utu tu socks tufupi. Skirt ukipatikana iko kwa magoti, principal mwenyewe anaichukua. Anapea secretary, enda ukatishe hiyo skirt. Secretary kwani atakupima? Hata kupima, si anaenda ikatwe. Ikikatwa inakuja ikiwa hapa. Ha, my friend. We.
Hiyo chuo usifanye ni
And then walimu na hao, no, it was a
Those people.
Where is that?
private school. It was a private school, that's why. And then unapata mwalimu uonekane unachekesha msichana. Hata wewe uko stori zako but mmecheka. Aujua unafutwa kazi hapo hapo.
fuck.
Yep.
Kwa nini na ameinua aje na exam ameinua mi hata nifutwe na nimepata kile nilikuwa nataka.
Hivyo ndio inaendanga.
Hai.
Umepata nini? Na
Yeah,
Makazi imeenda.
mmecheka kando kando.
haujapata.
Wewe umecheka, huko unacheka na huyu dem. Wewe uko zako. But ikae nikaa kuna vyenye. Wewe umeenda.
Kwani unataka kuniambia mamode wenye wako chuo hakuna shit who happen between them?
No case. Shit ilikuwa inafanyika but
What happens ni
Oh.
isipatikane na wenye wako juu.
according kwa rules, relationship ya mwalimu na mwanafunzi haifai kuwa, kwa sababu it feels like ana nini, anaitwaje,
Take advantage.
Ana favor ama ana take
anamtake
Fanya huyo mtoto
advantage,
advantage kwa
asifocus.
which is true.
sababu huyo ni minor.
Huyu ni minor.
Alafu you can't marry your student unless 3 years zimepita after mulikuwa unamfunza.
Hey, for real.
Oh.
Hata akimaliza form 4 hii mwaka nichukue next year ni mbaya.
3 or more unaweza pelekwa kesi.
Kuwa serious.
Inafaa ipite 3 years ndio sasa unaweza muoa kama mlikuwa mnapendana.
Na sisi kuna kadem.
Na nilimaliza shule nikaambiwa mode yangu naweza nitosha.
Sisi kuna mrembo, by the way, after form 4. Okay, after form 4 then results. Okay, results alikuwa anapata akiwa kwa mwalimu, mahari ishalipwa.
Haifai, haifai.
Haya.
My friend alifungwa juu ya kupata tu relationship ile tu mwanafunzi ameenda kwake.
And then sisi tuko
Si unaonanga wale teachers quarters zilikuanga tu kwa shule huko chini.
ndani ya shule.
Alienda tu hivyo, alifungwa tu.
Sawa.
Kufungwa. Si kufutwa kazi.
Na by the way mi husema mbona ati kwa nini mimi mama zakipatikana na mimi hiyo shit ama hata hizi kwa hivyo serious sana, like
Hawezi fanya kitu. Haichukulii serious.
Nani hawachukulii?
hapo ni mimi niko na
Ni nyinyi tu.
Ni
mistake, like ni mimi niko na mistake.
No, there is a boys school, the teacher alipata ball ya student na hakuna
hujapeleka mbele.
Yeah, na hakuna shit ili happen.
kitu ilifanyika.
No, because they didn't take an action.
Oh.
Unaonanga wanasemanga huyu kijana ni ndume. Unapata hata vijana wenzake wana but
Wanampraise.
Hey, it was something
Sio
haifai kuwa hivyo, haifai kuwa
big.
Sasa action gani
hivyo.
Hata sisi walikuwa
itachukuliwa hadi?
na mbona mimi kufinya upate ball na wewe ni maina, mi noma sana.
wanakuja
Hata chief ameingilia.
vibaya sana.
Sasa si unaona huyu umempea ball, nani ata take care of that ball?
The same thing vile mama
So
Sasa hapo hivyo ndio
za kuelekea
Ni mdogo.
unaonanga nini inaingililia.
Okay, umesema mimi nikiwa mdogo, I'm in high school, umenipea ball, I'm in high school, nani atalea huyu mtoto?
baba yako una wazazi.
si unilete.
Sasa ndio hapo unaona mzazi hapo sasa ndio juu hataki kulea hiyo mimba, ndio unaonanga analeta issue.
Si una wazazi. Analeta shida.
Lakini unaona ukipea madam, nani ataenda kucomplain?
Dem akiwa mkubwa, wanaona ni madam haezi.
Aya, the same, ngoja, the same situation.
Sahii kila mtu hapa ako na ID, sio? Nikupee ball. Utanipeleka pale?
Kama ulei.
Mbona? Okay, kama ulei, eh.
Aya, ilikuwa last episode tulikuwa tunaongelelea.
Lakini siku hizi mbona umpeleke? Si unampelekea mtoto na unafunga hiyo chapter.
Unaacha kwa mlango.
Eh. Hata si mlango, si ndani. Huwezi shindwa kufungua hiyo mlango. Ongea. Tumenyamazisha chalo.
Zile unajua aje?
Eh.
Unajua nilikuwa niseme, like ulikuwa unapata madem pale akisema ile story ya independent woman.
Eh.
Wako zile za I'm happy I pay my school fees ya mtoto by bills without the man.
Bills, ehe.
Si hivyo, same thing tuchukulie hivyo tu.
Ita depend.
Kuna wale
Ina depending, hata naweza kuwa independent, but I need to frustrate you.
Ehe. By the way.
So I can just do it, nikusumbue, lakini bado mimi
Kukusumbua.
Hiyo ni kamati ya roho chafu.
naweza jichunga.
Ni wale maex fulani, mmeachana but bado kwa DM.
Ni shetani.
Hadi yako mwingine, but then niko na story mbaya.
So let me ask you guys.
Sema.
Unaona hiyo mambo ya indiscipline?
Eh.
Like hizi behavior kama hiyo ya India. Someone is being raped in the open na mtu anachukua video.
Eish.
Ama yenye they are raping people in the morgue. Munasema nini?
Mo
Okay.
Yeah.
a dead body.
Yeah.
Morgue.
Woo. Mtu ako na confidence ya ikitu imededi.
Juu ngoja.
Hakuna
There's this story, dem alianza kupata pimples on her body.
Haimon.
So amejaribu hizi creams zote zenye huwa tunang'ang'ana nazo huku nje, haiishi, zinaendelea kuongezeka hizo.
Mtamta.
Si akaamua kufika hosi aangaliwe ngozi shida ni nini.
What's the issue? Yeah.
Huyu wa ngozi anaitwa aje? Daktari wa ngozi.
Dermatology.
Dermatologist.
Akamwambia sasa iko hivi. Hizi pimples unapata hizo huwa zinapatikana kwa mwili. As if you've come into contact with a dead body, hiyo germs, hizo bacteria ndio inaweza cause. So ni dem anaambiwa ako na acne nini, lakini sasa si uso pekee, ni mwili, inatokea mwili mzima.
Na huyu ni dem.
So dem ako okay, ndio nipate hii lazima niwe nimecome into contact na a dead body, si ndio?
Msee amededi.
Aya, kwa familia yake nani ana deal na mwili? Chali yake. Aya, sasa swali ikakuwa, kwani how do they handle these bodies in the morgue? Ndio ifike point jamaa anapata ana come into contact na mwili, and then sasa anipatie.
Yenye imededi.
Si morgue wanavaa the gloves and everything.
Kwana Kwani hatumii condom?
Kwa nini hata
Okay, tunaweza assume like unajua kuna venye tuseme for example mi niko lakini siwezi, hiyo nguvu siwezi kuwa na.
Hatumi.
Like tuseme niko, to assume tu niko kwa morgue and then nimeona mali safi fulani,
Uiachi.
Na bado haijapoa.
umekufa. Na mwili bado ni moto.
I need to go.
Ai, wewe bwana.
Hebu nishika.
Hapana, like aje alikuwa ina
I need to go. Nimeketi na nani?
Who is this guy?
like unajua, sasa hivi tu si yako hapa heart attack kamezima.
Who is this guy?
Alafu amekuja pale kwa morgue nikigusa, hii mwili bado ni moto.
Naomba nijitoe kidogo.
See, like, okay, I'm assuming, Z, I'm assuming.
Are you okay? Is everything okay at home?
Usiassume.
No, is everything okay at home?
Yeah, I'm not fine.
Are you okay? You need therapy.
Yeah, I'm not fine.
Ay!
Dr.
Okay, like,
Hapana, hiyo
Kagendo will deal with that.
Ay, ay, ay.
Kagendo fanya maneno.
hiyo mwili imekuja ikiwa moto. Yeah, like watu wanafaa kumuona but hii mwili imeona huko juu. Like the same thing you I
Wale mzee ako hii sawa. Alikuwa uko sawa.
see like aje hapana.
So unapita nayo mbio mbio.
Ah, mi siwezi. Like najaribu kufeel huyo
Eh.
Kwa huyo nini lakini
mjamaa.
Oh, you're putting yourself in his shoes, eh?
Lakini kaa ni mimi.
But sasa hiyo ndio iko.
Lakini si ako na dem.
So dem kuchunguza ndio akapata, we si ati ana come into contact.
Chali yake.
Ana spend his time with the bodies.
Na chali yake ako fiti.
Okay.
Alikuwa sawa.
You know with men nyinyi hamko sensitive.
Hatujui
Hata ukipata rash we si kitu kubwa kwako. Kwa dem nikipata karash kadogo lazima nitakuwa curious nisumbuane nayo alafu ianze kuspread. And then skin yangu na yako ni tofauti. Kwangu ita spread
Wala. Yeye ni mweupe by the.
Si rangi, si rangi.
si rangi. As in, okay, mwili yangu kuna food mimi naweza kula na iniharibikie wewe. Hakuna kitu itakufanyikia.
Alafu yeye anaoganga sana sana.
Eh.
Unaona? Oh, muoge.
By the
Specify ile ya limit na mafuta nyingi za uso.
Chalo ulioga lini mwisho?
Exactly.
asubuhi leo.
Oh.
For sure.
Na before ndo nioge leo.
Utaoga
Ulikuwa 1 week.
tena lini?
Zi, like unajua. Naona nikiwa chuo.
Eh.
Si like nikienda chuo nimechoka nimerudi. I have to nafaa tu niingie nioge. Sasa hii home nimeketi hapo nimekula niko kwa screen naoga nimechafuka wapi?
Umeshinda mchana mzima.
Ah.
Nakaa hata wiki. Maybe nitoke sasa 5, ifike 5 niende ground cheze futa nimesweat.
Ndio utaoga.
Natafuta hadi reasons za kuoga tu juu sasa nikikaa sitaoga. By the way,
Mbona uoge na hata hauna haja.
Ndio maana maboya mkwai weupe.
nakuwa light skin aje?
Kwa hivyo unasema Ken inaweza kuwa hajaoga
Ndio hata nafikiria anafaa ingie kama goalkeeper.
Angekuwa mweupe.
Hebu try that.
Noma sana. By the way, na watu wengine hupata courage wapi?
Tafuta mrembo atakupelea atafanya. Yeah.
Kukula msee amedate. Hiyo kitu bado inanisumbua.
Okay, sasa hiyo hata it's happening in closed doors. Sahii India imefika point dem anaweza repiwa nje kwa street na hakuna mtu atasaidia, ni videos tu wanachukua.
Na ni raping, na it's a serious rape.
Raping. But sasa dem,
Unasema hata rape, kuna gang raping. Wase wanaenda in turns. Na wana record.
Fuck.
allow me niwakumbushe ile kesi ya orangutan.
ile
Aki mimi sijaisahau hiyo.
hey.
Wanaume ogopa anyway.
Wanaume wanaingianga tu anywhere.
Oh, orangutan. Unaona hizi apes, hizi
Hizi tu monkey.
Oh, zile inakaa pink.
chimpanzee hizi ziko na color, zinakaa wazungu. Pink, ni pink ama ni brownish hiyo.
Ah, hiyo.
Hiyo sasa si ndio orangutan. Okay, unaona kwa monkeys kuna albino. Sasa albino yao. Imagine sasa wanaume wakairape. Waliona hii kitu ni mrembo. Sijui hata ilikuwa imepewa jina gani?
Pakistan wana wazazi wana lock nini? Grave za watoto wao.
Watoto, sahii grave si amezikwa. Nini inachomelewa?
Unajua ni Waislamu, so ni kama amekufa asubuhi labda.
Mlango.
Saa 7.
Inachomelewa mlango hii ya chuma, mlango ya chuma na inafungwa na padlock.
Like hiyo mwili bado ni moto.
Juu itatolewa.
That's what now I mean.
Hapana, hiyo bado nimekataa.
Like na mean hivyo. Like hajakaa sana.
Ndio sasa tunataka kuonyesha venye sasa wanaume nyinyi mtuambie.
Mko na shida gani?
Ni shida gani? Is it mkiona tu kitu safi lazima mupitie hapo?
Kitu iko na skirt, si safi, iko na skirt.
Lazima hata si skirt, si because the orangutan haina skirt.
By the orangutan, lizard, monitor lizard, what the fuck?
Like lazima tu muingie anywhere.
Zile kunajua.
Hiyo ni psycho.
Shimo mbaya ni ya nyoka.
For me,
Hata nyoka
Hata
Nyoka wakitoa meno
mkitoa fangs, mkitoa fangs.
nyoka pia wanakula.
wanapitisha.
Ni vile ya nyoka ijakama hapo, we ngoja. Aya.
Iko, mi nimeona nyoka.
Umeona? Sikia. Aya, kuna hii nini ilikuwa inaitwa aje?
Na exhaust pipe.
Ken.
Kati ya exhaust pipe.
Nini? Exhaust pipe, exactly.
Nyamaza. Kwani wewe uko wapi kwa hii story?
Hii mimi nashangaa.
Hao wako na jina. Hebu ngoja, wako na jina,
Sana.
Mimi
Umestuka ama tumekupata
wanajiita aje?
nashtuka zi.
live?
Wewe sema snake, amesema exhaust pipe, bro.
Nimestuka.
Exhaust nimeona, exhaust nimeona.
Exhaust pipe iko. Hiyo nini inajiita aje?
Kwanza ni mchana hiyo.
Mchana kwa street.
Autosexual wanajiita hivyo. As in wanapenda machine, the love of machine.
Hai.
Machine ina mturn on.
Ukisikia tu nduthi na grow.
Exhaust, sasa hiyo exhaust ya
Mbao mbaya.
Oh, ni the same thing na wale mafala fulani wakinyolewa na mbao.
mduthi.
At zzz,
Kuna hiyo.
Unanywa na mbao tufanyie hivyo.
yeah. Wakinyolewa.
Kwa nini?
Ati hiyo.
Sijui ati ina mtano.
Day mama boy.
Boy.
Hey! Why are you gay? That is the question tunauliza.
Huyo ni gay.
Sasa
Zile kadi nilimwambia na si ni mabeshte. Zi.
wewe ndio ulikuwa unamnyoa?
Zi.
Oh.
Hey.
Like alikuwa ananipea story bro, mimi nikinyoleagwa tu hivi mimi uko fiti. I'm like unakuwaga fiti like.
Alafu muongezee ile kakitu ya kuguza hivi.
Alafu wewe ile inaitwa nini? Oh God.
Hapa tutaona maneno
Anamwaga.
Nashindwa mbona watu wengine wanashinda kwa nini kwa kinyozi hivyo sana. Ati niwekee
kila wiki.
Unaona watu kazi ya miara, last time nilienda nilikutana na Ken huko sijui ni
hivi. Sijui niweke hivi.
But
lini.
Kitambo sana.
Sijaienda tena.
hiyo kitu ilifanya hadi nikasema kunyoa. Takuwa nanyoa ikifika ile part ya nisi hadi fikiria hiyo kitu kwa brain yangu ati naweza nyolewa ni feel fiti. Acha ninyolewe hairstyle ni bambe.
Mi kwanza venye nashikago hivi na msee sijui sipendi. We hata sitaki nini, hata sitaki cut sitaki.
Massage.
Mi kaa nanyolewa na dem sawa. Alafu pata wase wa vinyozi ya mababa unakutaka mikono zao ni soft.
Sasa hiyo ndio kazi amezoea, anashika tu hiyo mashini kukuosha maji moto, anapaka ka lotion ndio apake, so mikono inakuwa soft.
Enda mjengo siku moja urudi ufungue kinyozi.
Zii, mbona?
Mkono soft bana.
Mi sionangi kama inabadilishanga kitu.
Alafu
Ati watu wanaenda mjengo mikono yao ni ngumu, watu wenye wanafanya
ngumu.
Hai ni ngumu.
yangu ni ngumu na sifanyangi hizo kazi, lakini nakuanga tu ngumu through.
Wewe ni mgumu tu.
Yangu ni soft
Wewe ni mgumu.
Kwa hivyo ukipatia chali yako hand job anapata blister.
nafanyanga.
Yangu ni ngumu, literally ni ngumu.
Kuwa serious, ati anapata blister.
Si anasema mkono ni ngumu anapata.
Mkono ni ngumu.
Na sijai note.
By
The way, walikuwa na date last week. Ile Ah, wewe,
Hakuna mambo na date. The moment you guys sexualized food, mliharibu maneno.
Okay, lunch.
There was no date. Why are you sexualizing?
No, how did we
Ngoja na ngoja aruke.
Why are you sexualizing food, guys?
Aje.
Na ngoja aruke.
Food ni food. Mimi nitaita Fatu tuende tukule, nitaita Chalo tuende tukule. Msi sexualize hata kidogo.
Mimi niite, ngoja, ngoja.
Ndio maana isikuwa mambo ya chipo ile unapea dem chipo alafu unamkula.
Ngoja. Alichipoiwa.
Chalo hajakubaliana na yeye.
Mimi niite kama ni food, niite kama kuna waiter pahali umeona na unaona ni mzuri.
Ndio utakuja.
For instance, kuna mwenye alikuwa ananiambia twende tununue chipo super, namuuliza mbona super of all the places na kuna hoteli tunauza chipo. Kuna chef niliona hapo, I'm like, tutaenda.
Kwani ule mzee?
Sio huyo mzee, nasikia kuna mwingine.
Deno anashangaa.
Kufika sipati mwingine, mi naona mzee, I'm like,
But kuna huyo mwingine, yes.
Alikuwa.
Kulikuwa na mwingine?
I need to insist.
Kwa hivyo nyinyi mademu ni
Alienda kuona yule mzee.
Kumbe mnamwangalia.
Hii mademu kohoni mbaya sana.
Wala.
Mapema mbaya.
That's why by the way niliwaambia dem akikuuliza uko poa ama uko aje, mwambie niko horny.
Ndaanza kutumia hiyo.
Yeah.
Niache hiyo.
Oh, Deno, last weekend ilikuwa
So last week date yenu ilienda, msilenge hii story.
Hakuna mambo na date. The moment you guys sexualize
Okay, we went.
Okay, mlikutana ama mkukutana?
Aya, aya, relax. Hamkukutana, ehe, Chalo.
Aha, wako.
Chalo, confess.
Hatujapatana, guys.
Tuliagree. Like sasa unaona hiyo time hatukuwa ready, alafu nilikuwa na short.
At this
So to arrange a better one, yeah.
Oh, bye.
I think it's tomorrow.
Yenyewe hata leo ameng'ara sana.
Ah, cheni
Hafai kung'ara hivi.
Awoni hata
You guys, no.
Ah, bado, bado.
You guys.
Oh,
This one is a kid, guys.
Hakuna mtoto.
Slow down, guys. Slow down.
Huyu mtu anani.
Si akupatie uprove wewe si mtu.
Na uko na ID.
Hiyo ndo
Mwambie age doesn't matter, inches ndio ina matter.
No.
Nilisema
Siku hizi si inches,
Inches za nails.
I'm not financially
Ati uko na nails?
Inches za nails.
Ni za nails. Sawa, gadha.
Za msumari, guys.
Dress.
Ehe.
Dress game.
Ah, mwambie game yako iko sawa.
Chalo.
Amen.
Mimi sisemi kitu.
Chalo, tunakusaidia bara kujitetea, unanyamaza.
Hapana, mwacha.
Lakini Amesema ngoja.
Ako na mtoto. I have a smaller sister that he likes.
Hey.
So guys, mwache ku
Chalo, Chalo.
Chalo.
Kumbe una ni kadi unacheza, ni kadi unacheza hapa.
Shemeji yangu.
Guys.
Ah, hii vile amesema shemeji yangu.
Ni ukweli.
Hivi vile amesema shemeji yangu.
But kuna there is things zenye but you promise lunch.
Lunch hii itakuwa sawa, inaisha.
Guys, leo kuna lunch, ndio? Utamnunulia.
No, lunch iko sawa nyi guys. Si lazima hata tukutane. Lunch is okay.
Ah, thank you.
I want to show chakula is normal. You guys can eat food.
Ati chakula is normal.
I get concept Concept yako ni you can have dinner with someone lakini si lazima ishie.
But the lunch
Yes.
The end game.
Right.
No, end game tu, end game yake ni
Ni ya lunch.
We eat, only like that. Hivyo ndio iko.
Unajua sasa unajua the thing yenye nafanya wakwe that curious of the kama kuna kitu
Tu.
Je, wasikia?
happen ni ile ya like mbona si Ken, mbona si Abdalla?
Nini imefanyika?
Ah, wewe ndio ulisema. Si tuli discuss last time.
Oh, nilikuwa zile za
Yeye ndo statement.
Alikuwa njaa.
Sikuwa njaa.
Yeah, Oh, unakuwa njaa.
Alikuwa njaa. Alikuwa njaa. Alafu anataka kula dem juu ako njaa. Ati
Si zote ni za kukula.
Kwani njaa ni gani?
Si
Maybe Maybe
Si food, si food.
No, kwani hiyo ni
hakuwa ana
Alikuwa na njaa yote mbili.
Maybe yake ikuwa chakula.
Chakula inafanyiwa nini?
Inakuliwa.
Dem anafanyiwa Haya.
Si anakuliwa. Si huwa inasemekana ananitengenezea chakula kabla nimkule, si ndio? My food making, food making my food. Ama
Hiyo ni vitu ya first year, ma first year ndo wanapost hivyo kila siku.
Ama Lucy. Chakula kwanza, chakula kwanza.
Lakini hiyo lunch bado tunai specialize bado.
Bado.
Hakuna kuspecialize, guys.
People No, we encourage people to have this meeting, lunch hapa na pale.
But then po hata leo hata
Brunch, hata si lunch, brunch.
Hiyo lunch imefanya Chalo-
Fatu take one of the two. Unaona mimi nishapelekwa. Wewe tafuta, choose.
Kumbe tumepewa ruhusa. Hii nilikuwa ipo.
Choose.
Mimi ndo nachagua.
Unapelekwa.
Eh, mwenye utapeleka lunch. Choose.
Na pia mimi niko njaa.
Na ako na veins.
Na ako na veins.
Na niko na
Ako na base.
Na ako na base. Lakini sasa siku hizi huwa tunasema hivi.
Na ndevu.
The uliona ile
Ndevu
Ndevu wapi matako
clip ilikuwa hapana. Unaona ile clip ilikuwa ile walikuwa nasema if alikuwa anaambia dem, alikuwa na advice dem, if your boyfriend doesn't sijui buy you food or doesn't do anything for you, a girlfriend allowance, that is your gay dude.
Itano.
Treat him as a gay boyfriend.
Nani alisema hivyo?
Ni mtu alikuwa na advice, ndio guys wasizoee kutreatiwa na madem as such.
Sprinkle, sprinkle. Oh. Ha. Sprinkle, sprinkle.
Mjengo.
Wanaume
Guy, but unaona nini?
Ngoja.
On a serious note, for me, okay, mi vile najijua naweza kuita lunch. Sina kuita lunch, cheki vile anapiga makofi.
mimi sija.
Sasa ngoja hata nimalize statement, sawa, naweza kuita lunch.
Oh,
Lakini sikuiti lunch juu umenifurahisha mimi. Ah ah. Ni juu umefurahisha another guy friend of mine mwenye anakudai. Na sasa to get to you anapitia through me. Na mimi nilishakula zangu za mfuko, so na kuingiza box. Lakini
ai wewe.
Ni campaign, ni campaign.
sikuingizi box yangu.
Mimi naenda
Kwa hivyo hata Chalo labda anampeleka
So unaweza pata dem anakuita lunch, huwa anakuita lunch, anakuspoil, hata labda anakuspoil, si pesa yangu inakuspoil inatumika hapa, ni pesa ya jamaa fulani.
ujue si anything.
Siku hizi tactics zimebadilika.
Unamwambia tupatane room.
Hiyo sitaki.
Unajuaje? Unafanya Lucia acomplicate.
Ah, ni hivyo iko. Ni hivyo iko. Kwanza unaona venye
Lucy peleka.
Mimi sitaki date sasa.
alinunuliwa pombe ile siku. Ndio maana I need
Sitaki lunch.
Ama
to know these people.
Ni huyo.
I need to connect Chalo for the family.
Zi, unajua aje?
Anacheza for the family.
No, let me tell you. Yeah. Huyu ni shemeji. Since 2016 2017. Lakini anajaribu kuitorokea hiyo lunch. Bado lunch iko.
Na ni innocent, hakuna story.
It's lunch.
Yeah, you know.
Oh, okay.
Nilisema you are like my
Sister in law ama siku
Achana na hiyo. Sisi tushaamua ni shemeji,
Ni shemeji tena.
hizi shemeji, bibi asipopata mtoto mimba, unajaribu kwa shemeji na
hakuna like.
bas.
ikiingiana una move in na yeye.
Unajua msichana ndio ako na shida.
Una move in na yeye.
So now
Kuna ile tribe ya Uganda ni anti yako unaanza kwanza. Alafu
Lakini hiyo tribe by the iko northern part.
unataka kuhama.
Si northern ni Wajaluo.
Si huko.
Yeye anataka kuhama.
Si nika iko west hivyo.
Nini yo?
Ai,
Unaanza
Hiyo tribe ya Uganda.
Wako west already.
Iko west, like western part of Uganda.
Before
Oh, sasa
Unaweza prefer, unaweza
hujapewa msichana unaanza anti yake amfunze tactics
with the aunt.
Kama wewe ni performer ama
kwanza. Anti sasa ndio ataenda kusema
Oh, unapea auntie yake.
ati
before hujapata dem.
If the guy is okay or na sasa
hata style yenye unapenda
Ah, that is nice.
unaenda
na auntie, unajua vile
Sasa
Anaenda kumuadvise.
auntie uko ameiva.
hiyo ni nice.
siku hizi huwa tunasema if your thrust game doesn't start my period early, lower your voice when you talk to me, baby girl.
Siku hizi ndo
Quote of the day, guys.
Hebu rudia.
Quote of the day. Hebu wasomee tena.
That is so undemure ama hiyo ti demure, ti
Wasomee.
It's demure.
demure.
It's
No.
Very
courtesy. You see the
Kwani mnataka tuwavunje
cutesy.
way I say it, eh?
tena?
Hebu wasomee wasikie.
Mnataka tuvunje?
If your thrust game doesn't start my period early, lower your voice when you talk to me, baby girl.
Ah, cheki.
Watu si utashinda
Hiyo ndio ile kidogo.
Hiyo ndio inaongea.
kutembea.
Anyway, guys, mimi niko na swali.
Working style.
Eh? Ati walking style. Wheelchair iko ai, kwani kazi ya wheelchair ni nini? Anyway.
Juzi hapo mliteta.
Tuli.
Nikikukunja hivi unaniambia nataka kukuua.
No.
Si nimesikia ati disability is not inability, kumbe ni hiyo ndio inamaanisha hivyo.
Ai, unacheza. Mnafikiria usikuja kwangu uone wheelchair uulize kwani nani atembea? Ah. Ukishindwa, no, siku hizi bedhe ni ukishindwa kunikunja nitaita mwenye atakukunja.
Unakotembea. Kuna John Walker.
So what is your
Watu wanapeana threats kila siku.
Like ako zile za
Oh.
Chali yake mali yuko anasema hey.
Relax.
Oi.
Ebu ni I'll tone down, I'll tone down.
Do your threats.
Sasa mimi niko na swali, ebu I'll tone down, nitaacha.
hata ile threesome bado ulinishtua ati mabui tukua wawili ndio pia si tukulane.
Si ndio? Si ndio?
Sasa tena utaniita mwingine anikunje.
Usiponikunja kwani nakuitia.
Ni utakunjwa.
Ndio ajue venye anafaa fanya.
Ndio ujue kazi, yes.
Also juu janitia niko sawa sawa. Ulikuwa unasema?
Ati juzi sijakuitia. Okay. Let's call them exes from hell.
Fuck.
Hata sijasema anything else.
Si
Ebu tupe hizo experiences, Chalo.
hata ikuwa mbali. Ilikuwa like a month ago. Like unajua huyu ex ni wale madem. Like nikijua ngono niye nilipatana na yeye.
Aha.
So like niko hapo niki specialize kana najua hii shit.
Aha. Ehe.
Tukaachana jua upuzi. So unajua tu huwezi kula chakula the same. Kidogo kidogo last month ananiambia, "Hey, uko aje?" Uko poa. Na jongea for like 2 years. Uko aje? Uko poa. Nikamuuliza ni nani? So okay, mimi si delete namba zake. Hata tukikosana na wewe saa hii, siwezi delete your number, cheka hapo.
Itulie.
Ya matanga yako nitaitwa.
Si ndio?
So kidogo kidogo akaniambia ati when was last ukipimwa HIV?
Oh God.
Nikamwambia yesterday.
Akaniambia, "How was the results?" Nikamwambia they were good. Akaniambia ati niliota tukikulana na niko na HIV, so enda upimwe tena. I was like, umbwa. Like sasa like wana try kunifanya ni feel vibaya, like ati alikuwa na sikuwa nafaa kumwacha, unacheki, na hajai move on.
Oh God.
Hajawahi move on hadi nakwaga zile za nitamtafutia.
Ati aliota.
Ati aliota tukikulana.
Sasa kwa ndoto juu mliotana, sasa uende upimwe.
Hiyo kuna shida huyo huyo.
Lucy, huyu hata wewe ulitan.
Ah, hapana, mimi mi sina ex from hell.
Ex from hell. Wewe acha wewe.
Hapana, mi sina. See, I told you guys
Ama wewe ndio ex from hell.
mi ni sister. Mi tu nimeshangaa.
Viper Queen.
Asikiza, hapana, kwa history yake.
Queen wa manyoka na hizi vitu zote ni nyoka.
Hey!
Hii hao wanaume wote hiyo ni watu wa manyoka hii. So Viper Queen.
Wamesema watatoa fangs.
Unaona ile hapana, hii ni venye hao wanasema hivyo. Hii mambo ya kuota, like you are dating someone but unaonanga toxic women ama toxic people. Yeye anakuambia kulingana na venye anaota ndio anataka hataki ifanyike, but venye ameota ndo anakukasirikia that day.
Ifanyike. Ah, yes.
So kama aliota kitu mbaya, nani alikuambia hukumprotect?
No. That's not being toxic.
Ni ama dem fulani wa niliota ukinicheat.
Alafu mnakosana.
Na anamkasirikia mchana mzima.
Hiyo ni upuzi mimi as far as nimekudishi.
You need to apologize.
Su wote. Hata nimekuwa at break.
Who are these guys?
Ni kweli bedhe, unajua mademu hufika place ingine wanaona like this guy anafaa kuwa hapa. Nikisema hivi anafaa afanye hivi.
Ako hapo.
Like ati mdemu anakualika family reunion yao.
Na umepeleka mahari kwao?
Zi
Mbona uende?
Kwa nini asiende?
ananiita. Ati na kama sitaenda atanivuruga.
Kama nani?
Unaenda kama nani?
Si ni demu wako.
Huko sijulikani huko.
Ah, zi, huko.
Na kama una mipango yake yeye tu first time.
Like yeah. Unajua hiyo ndio huwa muelewi.
Sasa si ndio mtakuwa umesema si demu wako.
Huwa mu understand.
Unajua ni nyinyi ndio amuunderstandingi, amwekangi borders, like mseme mkianza kuna kudate, kuna kukulana, na kuna ile boyfriend girlfriend, kuna ile fiancé, kuna hizo level zote. Lakini unapata boy anataka wewe ufanye all the wifey shit, hizo vitu zote.
Oh, na yeye hayuko.
Unapika, unafua, mnakulana, una deal na mental health yake.
Kwanza hapo kwa mental health.
Lakini hatuwezi girlfriend wake. We ni mtu wa kukulana aje?
Si wewe ni sex pet.
Lazima mustate siku ya kwanza tunakulana peke yake.
Wewe ni sex pet.
Oh God, sikia vile amesema.
Unasema aje?
Si wewe ni sex pet.
Sasa si uache ikuwe sex pet, isikuwe anything. Hata itakuwa tunakutana kwa hoteli, hata
Sasa si iwe in both ways.
Ngoja Viper Queen,
tutakutana kwa nyumba yako.
Nimeelewa point ya Viper Queen.
ngoja Viper Queen amecategorize.
Point ni the moment umeanza relationship, hapo ndo
Hakuna hata relationship the moment mmekutana, because relationship ni tofauti.
yeah. Mnaweka boundaries, kama ni ya kukulana tunakulana, kama ni wife materials,
Peke yake.
Nani atakubali?
vitu kaa hizo.
Nani atakubali?
Watu wanaekanga no,
Nani atakubali?
Nani atakubali?
inaekanga.
Shida ni mademu wasemi.
Hawa kukulana tu watafute.
Mimi naweza
Like huwa
Dem
kwambia
open up.
atakataa, ataona unamtumia hapa.
Sema demoto open up.
Ama hata unaweza muambia mimi tunafanya hii shit na wewe, nataka kuona eventually kuwe wewe ni wife.
Dem anaweza kuwa hata anataka lakini atakataa.
Yeah.
But yako na majamaa kawa ine bado anapima.
Exactly.
Unaona wewe ni moja kati yao anawapima.
Ni juu hata nyinyi hamjaamua.
Sasa
No, kuna wanaume huamua.
So unless haina hiyo ring hapo hivyo ni kuona.
si umesema uko hapo kuona. Si umesema uko hapo hata we kuona.
Oi, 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 oi.
Ama
Ring.
Like hata Jackie, si
Unless
Ah, hiyo ni mbaya.
siku hizi hata hakuna
hapa tuko
Shit.
story ya ring.
na madem. Si hapa kuna madem.
Siku hizi hata hakuna story ya ring.
Haujajipata boy umeleta dem and then ako zile za ni kama hataki, but deep inside anataka, but anataka ikue ni wewe ulimforce
Hataki nini?
Dem
The same thing niliwaambia kuhusu maneiba.
ngono.
Same thing. Yaani umekaa tu hizo siku zote anakutakanga na kuambii. Ile siku ameona umekuja na mtu ndio anajam.
Anajam.
Hiyo siku.
Mbona muwezi kuwa straightforward vile sisi tunakuwa straightforward wanaume?
Yeah.
Lucy, ushaikatia crush wako?
Hizi vitu ni straightforward.
Ushaifanya hivyo?
Hiyo ni poa.
Sijakufa guys, sijakufa ladies,
Mimi kati ya
That is a good
Umekatia crush?
sijakufa.
crush yangu. Mi aliniuliza niko na motive gani bana?
Ai.
Mbona namkatia?
Wanaume wanakuanga hivyo.
Wewe ulianza na threat.
Mbona kwani mpaka anauliza ama uko na ukedi?
Wanaume ukinini wanakuwa
Wale mimi nimeulizwa, mpaka I'm like mimi siwezi katia shauri yako.
Amina mbaa unaniuliza aje like.
Wanaume ni hivyo wako.
Unless you make the first move, from there nitaendelea, but before.
Wanaume wanakuanga hivyo.
Lakini udem kidogo umemwongelesha ameanza kutaja story za STDs, HIV.
Huu ni mjinga like.
Pregnancy unashindwa, tumefikiaje
Kutaja.
Hizo mavitu like hata sijakuguza umeanza kunitajia hizo.
No.
Na kama wewe umeonyesha reactions unataka ku
Kutaja
Si hata reaction hiyo ni
have sex na yeye.
Kwani nikikupata nini nataka?
hapana.
Si ni ngono tu.
Exactly.
Sasa si ndio
Sasa
Na kuna
amekuspecifyia.
mpimwe kwanza ama wewe
Tupime, tufanye nini?
Kupima si shit. Yo, like ameniambia ati naogopa HIV, naogopa pregnancy, naogopa
ama ametaja aje kutaja gani?
Si ni ukweli
Ati
Si ni ukweli?
anaogopa.
ngono.
Ni ukweli.
Si ni ukweli anaogopa.
na anataka ngono na amekuja kwako like ukitoka home
sasa hiyo hata
Ni yeye amejileta.
ulikuwa unakuja kwangu. Nilimuinvite. Like wewe ulitoka home kwako ukakuja kwangu ukiexpect nini?
Kwani huwezi tembelewa hata? Tuone hizo
Unanitembelea.
Enda utembee kwenu.
Mimi ni wenu, I'm not your family member.
Endo ende kwenu.
Kuja hapa.
Ama tupatane kwa njia.
Tupatane kwa road niwevie.
Who are these guys?
Wewe kuja hapa ninarue hiyo kitu.
No, siku hizi hakuna mambo mob, tutakuwa straightforward.
Si pia unajua nimeenda kwa
Ngoja.
Usikuja kwangu.
Chalo, nimeenda ngono.
Ngoja. Unajua mi kuna kitu sijaelewa na Chalo. Akiwa amekwambia ameogopa hizo zote, si anakwambia mjiprotect ama anakwambia nini?
sasa hivi ni kwanza ukatiana.
Mdema anakuja kwako unamkula, mdema anakuja kwako unamkula na CD.
Woo, woo. Unafaa kumkula na
Si ndio.
Adero.
vidole.
Guy.
Zile chokora unapataka kwa klabu ndo unakulaga na CD.
Kama ugali.
Kama same.
Ona wale mademu unapataka kwa klabu au ndo uko ile uko weird
Chalo ateneza ukimwi Rumuruti.
Aya, swali ni
Zi, like unajua ni aje zi.
I don't trust this
Zi, najaribu
Hey, who is this guy?
guy. Who is this guy?
zi.
I don't trust this guy.
this guy.
Zi najaribu kuweka ile motive fulani ya si kila dem anakuliwa.
Tuambie mbona utumii nini? Hapo ni ukweli, lakini haufai kujudge hivyo.
Si kila dem anakuliwa. Sikia nikwambie Ken, kuna ule hata wewe kuna ule dem uko sure, huyu hata nikichapa roho everything is okay. And then hizo ni skills zangu tu, the instincts tu.
Instincts zako zinakwambia.
Alafu kuna hii chokora ingine, kuna hii chokora ingine imekuja
Wanapima na macho.
Ndio watu wa kupima na macho.
inataka ai.
Lakini nikwambie Chalo, kuna jamaa yeye alifanya mistake. Alikutana na dem kampo. Huyo dem kumbe alizaliwa na HIV.
HIV.
Oh, ehe.
Na akampata akiwa katiba mpya kabisa kabisa. Akaona hii
Mama mzazi. Chakula
Ti.
Hii ni yangu
yangu hii.
Ehe.
kila siku.
kupiga hivi, baadaye akaanza kugonjeka, akashindwa na hii in the last 3 months sijakula mtu mwingine, imekuwaje na ile ilikuwa mpya?
Yeah.
Kumbe iko ndani already.
Kumbe dem alikuwa amezaliwa naye.
Okay, the same thing bado.
Alitoa aje?
Na vile hii Rumuruti ni chafu, msee.
Let me tell you, ndo nimekuambia si kila dem anakuliwa. Si kila dem anakuliwa.
But unapima na macho.
Unapima na macho.
Unapima aje na macho?
Zi, me I have, okay, I have, nimekuwa celibate.
Anakula na hizi.
Ngoja, nimekuwa celibate. Cheki. Ni ile niko na
Amekuwa the spiritual guy.
mi huwezi nipata na dem this weekend, alafu next weekend ni different.
Zinamuonyesha.
But then nimekuwa single, but ndo nikuwe single, nimekuwa na ule dem mmoja.
Unajihurumia.
Mmoja tu.
Na kama yako na watu watatu huko.
Hiyo ndio shida siku hizi
Sasa in fact hata unaweza pata ugonjwa from your closest girlfriend kuliko hata kwa
actually watu wanapata kwa wife
Kuliko ule wa mbali.
From their wives
ama kwa husband.
Ama husband, eh.
and husband.
Imagine we ni husband, unaendanga job, tuseme unafanya bank, unaenda bank, unarudi home. Hata ukunywagi na wanaume huko nje uingie saa 3 usiku.
Bankers ogopa.
Unaget?
Bankers.
Tunataka kuonyesha.
Bibi yako pia ni corporate woman. Yeye anaenda job na anarudi by 7 ako home.
Na kwa nyumba.
Kumbe hii lunch break Nairobi, hiyo lunch break ndio inaguliwa.
Inakulwa.
Hiyo lunch break ina hoteli za Nairobi lunch break zinakuwaga booked.
Lakini kwani una instincts?
Haya.
Hakuna mambo na
Nakwambia
By the way,
instinct alo.
you can't outsmart women ikikuja kwa cheating.
Hakuna instinct.
lakini unacheki kwa nini wanaume?
Ati women, si hata men.
Ai, men unashika.
Hata men.
Mwanaume unashika hata wewe si unajua.
Mwanaume unashika. Sisi unajua nini, we overlook a few things, but nyinyi mnakuwa na hizo instinct. Unasikia Chalo akisema ni nyinyi mko nazo sana.
Yeah.
Sasa ndiye atakulana na instinct.
Unajua sasa tuseme na drive gari na yule dem nilikuwa nimenini la siku ni aje? He, nimemiss period zangu. Si mimi nimeona ndasema nitafuta hiyo text nikienda home. Kwenda home umenifungulia gate kuingia na gari hivyo watoto ndio wameanza kunirukia. Sijafuta ile text. Mimi nikasahau madhako anataka do, naombe una babe nitumia mamangu do fulani sijui nitakupatia sijui nini. Unaget? Naombe shika simu.
Oh.
Si unajua password?
Yeah.
Wewe ukipewa password si unaeka ile message ya M-Pesa ikirudi si utaangalia. Ukipata ile babe nimemiss period unasema nimetext huyu nugu kweli niko na mimba. Unakuta dem mwingine ametext bwanako. As in we overlook. Kutushika ni rahisi, lakini kushika madem
Alafu scenario ingine ni wakati for you ladies. Mwanaume unajua kuna ile ya kwanza madakika zake, ya pili obvious, ya pili iko prolonged, ya third iko juu kabisa. So mse amecheat ni rahisi nini, tuseme kama ya kwanza anaendaga 2 minutes, Alafu hiyo siku anaenda 10 minutes.
2 minutes.
Nashindwa.
2 minutes, kwani kuna trophy hapo? 2 minutes.
One second man.
So hiyo ndio point hiyo.
Ah, huyu anasema one second man.
Kwa nataka one second.
Ah, hiyo hebu tutaongea hiyo. Ken maliza.
Aha, ya pili ni hiyo ndio ilikuwa my first thought. Hiyo ndo nini ya kwanza kumkamata.
Like asipo perform minute ya kwanza unajua zimetolewa.
Oh yeah, alafu ya pili ni nini? Oh, kwa mzee hii kitu inaenda ina nini? Huwa ina store, inakuwa stored.
Sure.
So obviously ya kwanza lazima ikuwe mingi. But hii siku anakuja unapata ni mablank. Sasa hapo ndo namwanzia hapo.
Oh.
Kumbe ni hivyo nafaa nijue.
Oh, ya pili for nini
Utakuwa ukipima.
Notes,
kwa sasa
Utakuwa ukipima
notes, taking notes.
hii ni
Na uko na stopwatch hapo chini ya pillow.
Yeah.
kwa ladies.
Taking notes.
Sisi si wanaume.
Ni nini?
The moment umeanza kujua demu wako akianza kukucheat, si lazima umkamate. Observe tu venye hiyo mali venye anakupea na behavior yake.
Alafu pia dem akilearn stingo mpya na sio umemfunza.
Ah.
Jua hiyo kitu inafinywa walai.
Kwani singo mpya lazima ajue kwa mwingine?
Ni mimi hizi vitu naniambia babe, nimediscover shit fulani.
Haizi ingia online.
Can we try it? Naambia eh.
Unakaa kando kuona.
Si kidogo kidogo hivi kama umejigeuza. Ai, hizi mimi sijakufunza hii.
Oh God.
Haya, hiyo
Na kwanza hiyo ina hit G-spot vizuri sana.
Gani ulikuwa unasema ama ni
But
nilikuwa nasema sasa unajua tulikuwa tunaongelea ex from hell.
nani?
Huyu Lucy amesema ati yeye hana.
Mimi sina ex guys.
Hiyo ni uongo.
And I'm looking for a man. Text me, text me, text me on the number below.
Haya, via ex from hell dem ashai kukuhangaisha na mliachana.
huyu hata najua.
Hiyo ulipea mimba nini nini ama
Aya, hiyo hata imesemekana inajulikana, so usidanganye.
Mimi nishaisumbuliwa.
Kuna mtu ataconfirm. Mostly madem ndo huwa tunasumbua.
So huyu dem like tulikuwa alisemanga tumepatana, alinipigia akaniambia niko na ball. So nani yako? So tumeka mi nayo ile tension ile, sasa tutafanya aje? Ameanza kuniambia sijui we jua tu venye tutafanya, mi naenda kwenyu. Kijana ako shule pale amestuka sijui nini nini.
Hiyo dadi alikujanga kwangu.
Hapa na survive hapa tena, alafu nimeanza kuambia niko sikumbuki.
Comrade lifestyle.
Unakumbuka mlikuwa na yeye 1 year ago, anakwambia ako na ball tena.
Hey, 1 year.
Nani yako? Yeah. Mi nikaona hapa acha ni mblock kwanza nijue venye kunaenda. Kukaa kutoka shule kukuja. Naona hii tumbo ikui tena na ako na ball yangu.
Yeah.
Si ndio baadaye ati.
Ya 1 year. Elephant.
Anini ndogo.
Elephant inakuwa pregnant how many years?
Lakini ni 2 years.
Bas.
Lakini unaona hiyo story ya Via, mimi na relate na hata mimi kuna dem ashaini prank hivyo.
2 years ball.
Ushaona dem supu kabisa alikuwa mkao.
Ako na ball.
Mazee tuko huko paipu. Tuna enjoy tu life. Sasa hiyo nilikuwa nafanya mahali radio station fulani kubwa siwezi taja. Mazee tuna enjoy life, tuna enjoy life. Sasa mimi nilipata huyo dem through kazini yake, tulikuwa nafanya job na alimleta kuona studio tuka meet.
Yeah.
Vile tulienda na huyo dem, si nikapiga vitu nini tukakuwa best. Hey! After some time then ananiambia kona ball. So mi nikashindwa, nikauliza kazini yake. Huyu dem si aliniambia ko safe days, neja amepata ball. Kumbe sasa hiyo kwanza ameniambia nataka kuterminate hiyo ball, unaona? Na mimi nataka huyu dem ni msupa, anasema huyu atakizana na mimi sina shida.
Ni mama watoto wangu.
Unaona? Okay, sijai kuwa na hiyo. Yani umekubali.
Yeah.
Ushaambia keep. Amesema siwezi keep.
Inatoa.
Niko kampuni lazima nitoe. Ame keep. Unamuonyesha hata record, ushaambia mamako, ushaambia sister yako, wakasema ni sawa, watakusupport, huyu dem akuja ishi huko asiende kwa at least furahia mpaka za.
Oh God.
Yaani umemake arrangement.
Sure.
Anakwambia haya basi, tuma 10K nikuje na vitu kwako.
What the hell?
Si nikatuma 10K.
Unatuma.
Wo, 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 wo.
Hiyo pesa ilienda hivyo.
Oh God.
Wo.
Kuuliza kazini yake, hey, mbona akujangi, akuji bado? Akasema kwani anakuja, kwani kuna shida gani? Kuzi yake akaniambia he he he. Sasa hapo ndo shida. Huyu dem anakuwa aishi anadanganya wanaume eti ako na ball na haezi
Ana.
Ai, ai, ai.
pata. Ni mdogo hiyo design lakini haezi pata ball.
Ole.
Kuna vitu complication alipatanga akiwa mtoi. Ikakuwa verified haezi pata ball. So anakudanganya haya na ball. So unaona? Mademu wache hiyo story man. Hiyo yani wewe imagine unaweka mtu hope na ushakubali mpaka naanza kuambia madhe aje hiyo story ilikuwa vako.
Tunasema ilitoka tu miscarriage.
Sasa hata hiyo story yako ni kaa yangu tu.
Ilitoka miscarriage.
No, si haezi pata ball like haezi.
Si unaambia hivyo madhe.
Sasa si wewe venye si umetuuliza utaambia mama yako aje.
Oh,
Sasa sisi tunakuambia venye utaambia mama yako.
So mi nimedate dem hivi kidogo kidogo ndio hiyo tumeanza kuwa pamoja. Alafu
Kukua pamoja, kudinyana ni kuwa pamoja.
Sema bila Ken, sema
Sema
hiyo, yeah, hiyo.
sema bila.
Sasa kidogo kidogo dem ameanza kuniambia ako na ball.
Kaanza kupewa.
Fuck.
Namwambia na
Na ni after how long?
ye yetu ilikuwa mapema, hata mwezi haijaisha.
Si ni vienyeji, utapata hata na siku ya kwanza.
Akaanza kuniambia ako na ball.
Hata kusalimiwa hivi. Ndio maana mimi sisalimiwi watu kwa mkono.
Utapata.
Uja notice.
Ya kwanza tu hivi.
Sasa mi nikakaa nikamwambia hii ball hapana, haijamake, haiwezi kuwa. Kwa hiyo tufanye the first thing nataka tu confirm kwanza hiyo cost yote yenye kama unataka nini, but obvious mi singetaka nini terminate hiyo ball, but sasa ilikuwa plan sasa za ku nini ku raise mtoi ndio ilianza. Ai, nikamwambia dem alikuwa anataka nimtumie do, nikamwambia mimi siwezi kutumia do, hata alikuwa anataka ku nini ku relocate ati sijui aende kwa grandmother wake, sijui hizi nini alizilea ball akiwa around.
Kwa yeah.
Ai, mi dem kukuja kumpima ball anapata ana tukakosana naye.
So ulijam after kujua ana ball.
Bana, na vile nilikuwa najituma naonaga ile nini
Hakuna hiyo hapana,
Hiyo kitu ina bo by the
Hiyo pesa ni sherehe.
hiyo hata amemdanga.
way.
Unaona?
sasa.
Sikiza, ujue nyinyi madem hiyo kitu ina bo.
Si tunachukuanga di mkojo ya pregnant woman.
Najua hiyo.
Tunapima na wewe kwa hiyo nyumba.
Unachukua wait.
Unaona kwa katini.
Unachukua unabeba.
Mimi naingia lu hapo najifanya
Hujai?
Mimi najua hiyo
Ndio
nimekojolea.
story Lucy, hiyo ni kweli.
nazisikia.
Hapana.
Tunapima hapo unapata niko pregnant, unatoa hii
Unaanza kutuma support. Kwanza unaona long distance, kuna boy fulani ako Canada, best yangu alikoniwa na dem fulani wa Kenya hiyo design.
anatumia video.
Jamaa alikuja holiday huku akadoze na dem. Si jamaa akarudi Canada. Yeye anaendelea tu na life.
Yeah. Yeah.
Kukaa tu huku hivi dem ambaye, "Hey babe, niko pregnant."
Fuck.
Kumbe huyu dem alipea best yake mwenye alikuwa na ball akakojolewa shit. Huyu dem hakuwa na ball. So ile msee amesupport, ametuma ma support mazee ya only hivi.
Do.
Kurudi hivi anakuta dem ali move on na jamaa fulani na ana ball, akiuliza uliza sasa, ah, huyu best yangu ananga ball.
Hakuna.
Mama mzazi.
So unajua vile unajua huyu na huyu ni best yake. So unauliza best yake, man, wewe ni uko close sana na Lucy. Lucy alikuwa na ball.
By the way, unajua hiyo kwanza kuna hiyo text huwa.
But unacheki perspective ya mwanaume, the moment nini jamaa amejua, a real man amejua dem ako na ball, kuna venye msee huwa anajituma.
Madem. Sana. Na madema wajui.
Alafu hiyo text unaona hiyo information.
Lucy.
Hiyo information huweka msee kwa tension. Mimi kuna dem aliwahi ni prank hivyo na niko job alafu ndo my first hustle.
Yes, lea.
Mimi siwezi ai.
Yes.
Una wazazi?
Mademu wanafaa kujua kuna wanaume wako so responsible. Ukimwambia hivyo itamstua, lakini ataona,
Yeah, sure.
Ataona.
ataanza ku kutake.
Kwa hivyo tuseme kina Chalo wameharibia wengine.
Ah, zi we, I have a son.
Responsible.
I have a boy.
Responsible wapi?
Mimi nalea. I'm very sure. Wallahi.
Wapi?
Wewe ni mzazi.
Ah, Lucy wa life cheki. Nikikuja next show nitakuja na first born wangu. Ako alizaliwa March 15.
Mnakuwa na yeye ama ako kando?
Na nisemeji bado.
Ako kwa mamake.
Na nisemeji
Mwezi gani?
Si
bado.
Sijui wako shule.
Na nisemeji bado.
unaona venye ako na watoto all over.
It's all over.
First born. Si unasema
Only have one son.
Unaona
first born.
I only have one
first born ako na
Kuna
son.
miaka 15 saa hizi.
second.
Na akifika 18.
Nasema unajua sasa kwetu polygamy is allowed.
Ai,
It's allowed everywhere in Kenya.
Sasa Lucy ni shemeji yangu.
as long as you can take care of nini,
As long as you can take care of your
That's when I'm responsible.
lakini most men can't.
But sasa shida ni okay, wacha.
Wewe utaleta ukimwi.
Niko na swali.
Mama mzazi.
Niko na swali. Hiyo story ya ball. Okay, hiyo issue nyinyi mmepitia yenye na ring kwa akili ni ile wimbo ya "Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and now she's screaming ah mama mama mama."
Hiyo mimi ni msee wa hip hop au umeni
Anyway, so now what's your take on surrogacy?
LegacyTV.
Amazing content.